According to Wikipedia, Ali Saleh Kiba, best known as Ali Kiba or occasionally as King Kiba, is a Tanzanian musician and songwriter.
Hawa jamani wajanja na wanashindwa kuwapa ujanja watu wengine ili waendelee kuexist. Sina maana mbaya, no. Yaani ujanja huu wewe wape kazi watu wengine watakufanyia. Umenielewa? Lakini ukitaka kufanya kazi peke yako huwezi kufika popote. Wape kazi watu wengine wakubrandi, unaweza ukafika popote. Yaani unaweza ukaangaliwa na mamilioni. Kwa hiyo content zako unaweza ukawa unatengeneza content nzuri sana. Lakini je, unafikiwa na watu gani? Unafika wapi? Ile global position ya wewe kufika, unafika wapi? Unaweza ukakuta unaongea mfano kama lugha yetu tunatumia Kiswahili. We use Swahili as a medium of communication, as a medium of writing our songs. Hii lugha inatumika East Africa na sehemu chache sana nje. Umeelewa? Unasikika na watu gani hapo nje ya Tanzania au nje ya East Africa? Kwa hiyo wewe umetarget nyimbo zako au mambo yako yafike East Africa kwa sababu you use Swahili. Most of them from Russia, people from Russia, they don't know you. Hawawezi kukujua wewe. Watu wa Marekani ambao wanaongea Kiingereza kama lugha yao ya kwanza ya taifa hawawezi kukujua wewe. That's why unakuta Tanzania upo wewe, lakini vitu vya hapo wapi Rwanda unashindwa kuvipata. Hata redio ku access tu redio ya Rwanda inashindikana kwa sababu Wanyarwanda wanatumia lugha yao ya Kinyarwanda. Umenielewa? Unaweza ukakuta unamtamani demu mzuri sana wa Wanyarwanda, lakini anaongea lugha yao, kumsikia umsikii, unampotezea kwa sababu you don't know their language. Umenielewa? Lakini kitu kingine ambacho, hebu tuangalie msanii mwingine ambaye ameshindwa kujibrand humu kwenye mitandao. Tuchukulie let's say Dulla Makabila. Imeandika Dulla Makabila lakini haja recognize. Imeonyesha tu huyu jamaa yuko YouTube, yupo Spotify, yupo Apple Music, yuko Dancer. I don't know, Deezer sijui. Lakini ameshindwa, Google search engine imeshindwa kurecognize huyu jamaa kwa sababu ameshindwa kujibrand kwenye website. Umeelewa? Tuangalie mtu mwingine, labda msanii mkubwa mkubwa hapa anayefuata, labda tumwangalie Mr Blue. Mr Blue. Yes. Mr Blue. Hamna kitu. Umeelewa? Lakini imeandika download Mr Blue songs, downloads nini. Watu ndo wanaishia hapa. Wanashindwa kwenda mbele. I say vitu vyenu vinapendwa na watu wengi, lakini mnashindwa kufika mbali kwa sababu mmeshindwa kujibrand kwenye mitandao. Tafuteni watu wanaojua kunani. Mnapoteza mabilioni ya mabilioni ya mapesa. Mnapoteza mamilioni ya mapesa. Wanatuzidi watu kutoka hapo Kenya. Kwa sababu wenzetu wana kidogo wanatumia lugha ya Kiingereza. Mtu akitaka kumsikiliza hata wimbo unaweza ukasikia. Labda nyimbo kutoka labda Zambia. Kwa nini watu labda Zambia mtu anaimba Kiingereza inaenda mbele? Wale wengine wote medium of communication bro. Tatizo hilo la lugha yetu sio kwamba tatizo, lakini Tanzania tunaongea Kiswahili. Watu wengine ambao wanalipa hela nyingi zaidi wapo nje. Kwenye Google, ile Google search, kwenye pay per click ile, ile Google ile, yani YouTube ni wapi, wenzetu wanalipwa hela nyingi huko, sisi tunalipwa hela kidogo. That's why unakuta we umepiga nyimbo yako ina viewers milioni 1 umepata 600,000. Wakati huyo huyo mtu wa Marekani unakuta amepiga nyimbo yake moja amepewa milioni 60. Nyimbo hii moja ashakuwa tajiri bongo. Wewe because you don't know how to brand yourself.
Na umekalia, mi bwana wewe mameneja sijui nini nini. No, do it bro. Hiyo hela unayopata itakuwa mara 10 mara 100 ya kwako hiyo ya hela unayopata hapo. That's not a joke bro. Nakuelekeza. Angalia mtu anaitwa, tuchukulie Nay wa Mitego labda. Nay wa Mitego. Hii ni siri. Kwa nini Diamond nyimbo zake zinaangaliwa nje? Alikiba nyimbo zake zinaangaliwa nje. Siri nyingine hii. Leo naweza nikaishia hapa, sitakuwa na mambo mengi. Au taja msanii ambaye unamtaka alafu jaribu. Tujaribu Rayvanny au mtu yoyote, Zuchu, mwanamke. Zuchu.
Here's the definition of virtue: behavior showing high moral.
No. Zuchu, Zuchu. No. Diamond naye ameshindwa kubrand mtu wake. Zuchu internationally. No. Diamond naye ameshindwa kumbrand mtu wake. Hawa bwana, yani ninakuelekeza hawa kwa sababu gani? Hawa ukishakuwa umejiunga huku, nafikiri watu wengi sana ambao walijiunga Sony au sijui Apple Music, wale bwana ujanja wao mmoja walienda kufungua website. Hii website inaunganishwa na search engine, Google search engine, ambayo ndio inaweza kuwatambua. Kwa hiyo mtu yoyote akisikiliza nyimbo nje kule, akiona hii nyimbo ni tamu, nimtafute huyu msanii, msanii huyu anatokea wapi? Anaanza huyo msanii labda Diamond Platnumz labda akajitaja kule mwisho. Akiingia kwenye Google search engine au akiangalia kwenye nini ile, kuna nani nyingi Google imechukua hizi nani zote karibu nyingi nyingi hizi media zote ambazo zipo humu karibu zote. Akishajaribu kuingiza jina lile linaweza kutoa kwa mfumo huu, lakini kuna watu wengi humu ndani hawamo. That's why mimi nasema hivyo, tunapoteza mabilioni ya pesa. Mngekuwa mnalipa taxi nini ya kutosha tu Bongo hapa. Tunapoteza mabillions, billions of money bro. So do it bro. So thank you for listening me. I'm Itigi. This is media. So please subscribe, like, share my video. Asante sana. Itigi the Don.